Itabidi tuweke na ile rangi nyingine sasa,
Katika kuhakikisha kuwa michezo inaimarika hapa nchini na taifa kupata sifa kupitia michezo hiyo, Benki ya Watu wa Zanzibar PBZ imewakabidhi vifaa vya michezo timu ya Kipanga ambayo ni washiriki wa kombe la shirikisho barani Afrika. Akizungumza katika makabidhiano hayo yaliyofanyika katika ofisi ya benki hiyo Mperani, jirani na uwanja wa Mao Zedong kisiwani Unguja, mkurugenzi mwendeshaji wa Benki ya Watu wa Zanzibar PBZ Dr. Muhsin Salim Masudi amesema wameamua kuwapa vifaa hivyo timu ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania kutokana na mashirikiano waliokuwa nayo kati yao na jeshi hilo, kama hapa anavyosema.
kwa sababu tunafanya na Jeshi la Wananchi wa Tanzania biashara kubwa. Katika watu ambao tunaofanya nao biashara au taasisi tunazofanya nayo biashara ambayo tunasema iko makini mno, basi ni Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Kwa hiyo sisi tunaona na kwetu sisi ni fursa kubwa sana wakati jeshi letu linashiriki mashindano haya, na hasa kwa hii brigedi ya Zanzibar, na sisi kutoa mchango wetu katika kufanikisha michezo. Na kama tunavyofahamu, Benki ya Watu wa Zanzibar inajikita sana katika kuendeleza michezo na hasa hasa mchezo wa mpira wa miguu, kwa sababu kwa mwaka wa pili sasa hivi mfululizo, kwa mfano Premier League ya Zanzibar, sponsorship yake main sponsor ni People's Bank of Zanzibar. Na karibuni kama wote mlifuatilia kwenye vyombo vya habari, tulisaini mkataba wa miaka 5 ambao unafikia bilioni 3 na kidogo kuidhamini ligi ya Premier League ya Zanzibar. Kwa hiyo karibuni sana na tunashukuru sana na sisi vivyo kupewa fursa hii ya kuwa miongoni mwa wadau ambao wanachangia shughuli hii kwa brigedi yetu ya Zanzibar ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania.
Kwa upande wake, mlezi wa timu ya Kipanga Meja Suleiman Hakim anaelezea jinsi walivyofurahishwa kupatiwa vifaa hivyo pamoja na kuishukuru benki hiyo kwa kuamua kuisaidia timu yao ambayo inatarajiwa kusafiri kwenda kushiriki kombe la shirikisho barani Afrika.
Kwa niaba ya mkuu wetu wa brigedi Afande Brigedia General Saidi, kwa niaba ya maafisa wa brigedi ya Nyuki Zanzibar, kwa niaba ya askari na raia wote ambao wapenda michezo, tunashukuru sana benki ya PBZ kwa kutushika mkono juu ya vifaa hivi ambavyo mmevitoa. Vifaa hivi kwa kweli ni vingi, na vifaa vingine ambavyo tulishapokea juzi ambavyo vinahusisha viatu vya wachezaji pea 60 ambavyo vimo viatu vya mazoezi pamoja na viatu vya kuchezea mpira, pamoja na vifaa vingine vidogo vidogo kama bibzi na soksi. Kwa ujumla hivi vifaa vina thamani karibu milioni 15 na kidogo. Kwa hiyo sio kidogo, ni vifaa ambavyo vina thamani. Kwa kweli msaada huu tunashukuru sana kwa kutushika mkono, kwa sababu sisi Waswahili tunasema kwamba akufae kwa dhiki ndiye rafiki. Na kwa kweli PBZ ni rafiki wetu na ni rafiki wetu wa muda mrefu. Tumekuwa tunashirikiana katika mambo mbalimbali. Sisi ni wateja wenu wakubwa, na hapa pia kweli mmethibitisha ushirikiano wenu na sisi, kwa sababu tulipowafata hamkusita, kama wadau wa michezo hamkusita kutushika mikono ili kuweza kupeleka mbele gurudumu la michezo Zanzibar. Kwa kweli tunawapongeza sana. Na pongezi hizi ziende kwa mkurugenzi mkuu na maafisa wa PBZ ambao tuliwataka ushauri mwanzo na wakatushauri njooni tutashika mkono kwa sababu nyinyi ni wenzetu. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa kweli kwa hili jambo mlilolifanya. Jambo hili sio dogo, jambo hili ni kubwa, na kwa kweli kwa mpenda michezo yoyote wa Zanzibar basi atakavyoliona basi atafurahi, kwa sababu na nyinyi ni wadau wa kuendeleza michezo hapa Zanzibar. Na hii itakuwa chachu kwetu sisi kama timu ya Kipanga ambayo inamilikiwa na Jeshi la Wananchi ndani ya Brigedi ya Zanzibar. Itakuwa chachu kwetu sisi kwa sababu tunataka kushiriki mashindano ya kimataifa kwa kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo hii ni chachu kwetu viongozi kuhamasisha michezo Na mchezo wa football uwe mzuri, na vile vile ni chachu kwa wachezaji ili waweze kuleta ushindi sasa. Kwa sababu kama alikuwa hachezi vizuri kwa sababu hana viatu au viatu vyake ni vidogo, sasa amepewa viatu size na vizuri. Kwa hiyo nategemea watacheza mpira mzuri na kwa hamasa ya hali ya juu, kwa sababu jezi zipo za kutosha na viatu vipo vya kutosha. Sasa imebakia ni kwetu sisi viongozi wa timu pamoja na wachezaji wenyewe. Kwa kweli nisiongee mengi nikawachosha, isipokuwa niseme tu kwa ufupi tunawashukuru sana sana, na hii isiwe mwisho. Kila pale ambapo itatokea shida kama hizi za kimichezo na za kijamii kwa ujumla, basi msisite kutusaidia. Kwa sababu sisi ni kama nilivyosema hapo awali, ni wadau wenu. Ni wadau wenu wakubwa na wa muda mrefu. Kwa kusema hayo nawashukuru sana. Kama nilivyosema awali, kwa niaba ya maafisa wa Brigedi ya Zanzibar na askari na wapenda michezo kwa ujumla kwa Zanzibar, tunashukuru sana, asanteni sana.
Naye kapteni wa timu ya Kipanga Imran Abdulrasul Ali, ambayo leo imeondoka Zanzibar kwenda Tanzania bara kukamilisha baadhi ya taratibu za kusafiri ili waende kwenye mashindano hayo, na alikuwa na haya kuhusiana na vifaa walivyokabidhiwa.
Maandalizi tumejiandaa vizuri mpaka hivi sasa. Tumejiandaa vizuri. Tunachoomba mashabiki msubirie tu kitu ambacho tutakifanya. Tumejiandaa vizuri. Sisi tunakwenda kushindana, hatuendi kushiriki. Kwa hiyo tutegemee mara hii Zanzibar ni timu ya kwanza kufanya kitu kizuri. Unajua tofauti na timu za nyuma ambazo zimepita. Wametoka huwa wanatoka kwenye hatua za awali, lakini sisi tumejiandaa kuvuka hii hatua ambayo ipo tunakwenda nayo sasa hivi. Tutakuwa tofauti kidogo, yaani performance yetu itakuwa tofauti kidogo na ambavyo ulikuwa unatuona kwenye ligi. Lazima tuonyeshe tofauti kati ya ligi na kwenda kule kimataifa. Lazima tuwe tofauti kidogo. Kwa hiyo na kwa hili tutakuwa tofauti. Na nyinyi wenyewe mtaona, mtashuhudia.
Mtazamaji wa Zinjibar TV, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment. Mwarabu Madi, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.